At the tactical level, Russia is paying an extraordinary price for Putin's illegal invasion. So October was the worst casualty figures for Russia so far. On average, over 1,500 people either killed or wounded every single day.
Every day.
Every single day. And that is for tiny increments of land.
Huyu ni mkuu wa majeshi wa Uingereza Sir Tony Radakin, ambapo hapa alikuwa akihojiwa kwenye kipindi cha BBC One, kipindi cha Sunday with Laura Kuenssberg. Anasema Urusi imepata hasara kubwa zaidi ya vifo na majeruhi katika mwezi uliopita tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine. Sir Tony amesema vikosi vya Urusi vilipoteza wastani wa watu 1500 waliokufa na kujeruhiwa kila siku katika mwezi wa Oktoba na kufanya idadi ya jumla ya vifo kufikia 700,000 tangu vita ilipoanza Februari mwaka 2022. Amesema wananchi wa Urusi wanagharamia kwa gharama kubwa kutokana na uvamizi wa Putin. Urusi haijatangaza idadi ya vifo vya wanajeshi wake, lakini maafisa wa ulinzi wa nchi za magharibi wamesema kuwa idadi ya waliokufa mwezi Oktoba ndiyo kubwa zaidi kufikia sasa. Urusi inakaribia kupata vifo au majeruhi wa watu 700,000. Maumivu na mateso makubwa ambayo taifa la Urusi linavumilia kwa sababu ya tamaa ya Putin, alisema Sir Tony. Alisema hasara hizo zilikuwa kwa ajili ya vipande vidogo vya ardhi. Hakuna shaka kwamba Urusi inapata mafanikio ya kimkakati na kiardhi, na hili linaongeza shinikizo kwa Ukraine, alisema. Lakini aliongeza kuwa Urusi inatumia zaidi ya asilimia 40 ya bajeti yake ya matumizi ya umma kwenye ulinzi na usalama, ambayo alisema ni mzigo mkubwa kwa nchi hiyo. Wakati washirika wa rais mteule wa Marekani Donald Trump wakisisitiza kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaweza kulazimika kukubali kupoteza maeneo ili kumaliza mgogoro huo, Sir Tony alisisitiza kuwa washirika wa magharibi watakuwa thabiti kwa muda wote utakaohitajika. Huo ndio ujumbe ambao Rais Putin anapaswa kuelewa na pia ni faraja kwa Rais Zelensky, alikiambia kipindi hicho. Trump amekuwa akisema kuwa kipaumbele chake ni kumaliza vita hivyo na kukomesha kile anachokiita mzigo kwa rasilimali za Marekani kwa njia ya msaada wa kijeshi na kifedha kwa Ukraine. Lakini bado hajafafanua jinsi atakavyofanikisha hilo, na huenda akasikiliza maoni tofauti kuhusu mustakabali wa Ukraine kutoka kwa washauri wake mbalimbali. Mapema wiki hii Putin alimpongeza Trump kwa ushindi wake wa uchaguzi na alisema madai ya Trump kuwa anaweza kusaidia kumaliza vita nchini Ukraine yanastahili kuzingatiwa ngalau. Wapinzani wa Trump kutoka chama cha Democratic wamemshutumu kwa kujipendekeza kwa rais wa Urusi na kusema mbinu yake kwa vita ina maana ya kukubali kushindwa kwa Ukraine ambayo itakuwa ni hatari kwa Ulaya yote.
There is no doubt that Russia is making tactical territorial gains, and that is putting a pressure on Ukraine because Ukraine is having to put more people to the front line, and Ukraine is also under pressure from the airborne attacks and the long-range missiles that are impacting on their energy infrastructure, which again hits the morale of the nation. But at the higher level, you then need to come back to Russia. Russia is spending over 40% of its public expenditure now on defense and security. That's more than it spends on education and health combined. That's an enormous drain on Russia as a country.
And yet from the outside looking at this, it looks like there is a horrific stalemate going on, where on both sides there are dreadful losses, innocent civilians being caught up in a war, and there is no sign of any breakthrough. But are you suggesting that Putin can't sustain this?
So I'm saying that the longer the war goes on for Russia, the more difficult it is. Russian economy is under pressure. It will be okay this year. It can survive next year. As you look through next year and into 2026, the Russian economy is under more and more pressure. And the Western approach has been to be really clear that Western countries will maintain their support to Ukraine and to do that for as long as it takes. And that's the message that President Putin has to absorb, and that's the reassurance for President Zelensky.
And yet,
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.